Kukija unasikia ni maovu, kukija unasikia mtu amekufa, kukija unasikia vitendo zenye haziko. Juzi tumeona the same same kitu yenye inafanyika hii. Mtoto wa mtu anapigwa risasi ya mdomo pale nini? London pale Nakuru. Mkatuambia hao maskari wameshikwa. Kumbe maskari hawajashikwa. Maskari wako bado wanafanya kazi, wamepigwa transfer. Huyu mwenye aliua Rex Masai ndio huyo ukikuja unafuata. Alikuja akapigwa transfer na mkubwa wake wakapelekwa Githurai. Alafu ndio sasa hii Ganja bado anaongea na nani bado nini? Huyu mjinga mwingine mwenye anajiita huyu Lang'at bado ako kwa ofisi. Alafu nakuja unasikia Karen sijui ni Karen nani? Huyo Passaris anatuambia ati alikuwa na Lang'at kwa event fulani. Walikuwa event gani kama walikuwa wamefanya hii maovu wakaenda lodge? Mimi siwezi nikaficha. Mimi nasemanga yangu initoke na yangu bado inaendelea kunitoka. Na ile siku mimi mtaona ati nyinyi ndio wazuri sana kuliko hao Wakenya wa kawaida, ndio tutajua nyinyi kuna kitu mmefanya ya maana. Maendeleo yenye William Samoei Ruto amefanya na serikali yake ni kuua wananchi, ni kupotea na wananchi. Hiyo ndio maendeleo. Hakuna kitu kingine yenye William Samoei Ruto amefanya. Alafu anakuja anajificha hapa akisema vizuri, wao wamesema nini? Ati wamesamea wale wenye wamekufa. Unaomba, una apologize na tena wewe mwenyewe ndio unakuja unaua Wakenya. Asanteni. Alikuja kuna huyu wa DCI huyu sijui Aji. Mimi nataka kuambia hivi, bwana wa Kenya, sisi si wajinga. Wakenya tumeona mbele, tumeona mbele hata kuliko nyinyi. Mtu kama Albert Ojwang anakuja anauliwa hapa Central Police Station, na then ndio huyo anachukuliwa na hiyo gari yenu inajiitanga Maria inambeba mpaka nini Mbagathi na mapolisi watatu. Au mapolisi watatu ni driver na au mapolisi wawili wanamfikisha Mbagathi. Wanakaa na mtu 20 minutes, wameogopa kutoka kwa gari, waende nini, waende hospitalini waambie madaktari tumeleta mwili hapa, mtupatie stakabadhi za kupeleka mochari. Mnakuja kutudanganya hata alikuwa ni mtu alikuwa amepigiwa cell, alikuwa cell amejigonga, ikawa ako na amejiumiza sana, sasa amepelekwa kwa nyumba za watu mahututi. Mimi naambia Ganja, naambia na huyo Lang'at wako, najua nyinyi wote ni Wakale. Ndio kwa sababu saa hii Lang'at ako na sei kubwa sana kuliko wewe bosi wake. Mmekuja mmetushikia hapa nani? Mmeshika mwana. Polisi, mnashika polisi mwenye hakukua hiyo wakati yenye nani, yenye Albert Ojwang alikuwa anaingizwa sel. Mimi nataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, msibebe utujinga. Kama CCTV yenyewe Mbagathi ndio inaonyesha wale maaskari vile walikaa kwa gari 15 minutes ndio wakachomoka wakaenda kuongea na madaktari. Wameongeza dakika ngapi? Za dakika 5 ndio wanatoka huko wanakuja kugundulika kumbe wamebeba mwili. Madaktari wanawaambia vizuri, hii mwili huyu mtu ameshazimia, mwili imekuwa baridi, huyu mtu alishakufa kitambo. Alafu mnapeleka mnasema alikufia nini? Alikufia Mbagathi. Hii ni ukora gani mnajaribu kutaka kuingiza Wakenya wakae wakijua ati Albert Ojwang alikufia nini? Alikufia Mbagathi. Mimi nataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, hii serikali yako, hata tukikumbuka enzi za Moi, tunajua ulikuwa unafanya makosa, unashikwa, unapigwa ama ulipe pesa uachiliwe. Lakini hii yako wewe unashikwa, mtu anapatikana ameuliwa, alafu unasema wewe ni president, president for nothing. Wewe nimekuchukua kama skeleton scarecrow pale State House. Wewe unakuja unatuma maskari wanaenda mpaka Homa Bay, wanakuja wanashika mtu maskari nane. Huyu alikuwa mwizi. Ndio kwa sababu mimi nakwambia, mimi hata saa hii ukinipeleka koti, swali mbili ndio yenye nauliza maaskari. Mimi kati ya mwizi na mwenye ameua, nani mwenye ako na makosa? So saa hii hakuna haja tubembelezane na William Samoei Ruto. Samoei Ruto si hata anakojoa nini, yeye ndiye anatoa spam na sisi tunatoa makamasi. Mimi naambia tu serikali, naambia pia Ganja, uko na watoto. Huyu Lang'at ako na mtoto. Si ati mkishika vijana mnaenda kuua, then mnakuja mpaka saa hii uko kwa ofisi. Unafanya nini kwa ofisi? Unafanya nini kwa ofisi? Juzi tumeona the same same jana. Tumeona tena kuna mwingine amekufia kwa nini? Police station pale Kisumu.
Sasa serikali ya William Samoei Ruto, askari akikushika usikubali, wewe ukae ukijua unaenda kuliwa kwa seli. Nani mwenye anapenda kifo? Wewe umeshikwa uende ujigonge kwa ukuta mpaka ukufe, then wakubebe wakupeleke Mbagathi, wakutoe Mbagathi tena nakupeleka City Mortuary. Alafu watu wanasema hapa, unapata wajinga wengine kama wakina Karen Nyamu, sijui kuna malaya mwingine anajitanga nani. Kuna huyu Karen Nyamu, alafu kuna mwingine anakuanga na kichwa kubwa. Baadaye kukuwa na akili ni maini iko ndani, anajiita sijui Makarena. Wanasema ati huyu nani Lang'at, ati Lang'at alikuwa nini? Lang'at sijui Lang'at alikuwa, ati Lang'at alikuwa mtu wa Catholic, hawezi akafanya kitu kama hiyo. Kwani hao mapasta wenye wanaua watu, wengine wanadanganya watu na kuwaibia, hao si watu? Mimi nataka kuambia nani Lang'at, upende usipende, tarehe 5, tarehe 25 hiyo ofisi sasa, wacha sasa hii yenye imekuwa ya juzi, hii yenye inakuja hii ofisi unaenda kutoka, upende usipende. Hakuna vile Ruto atatetea Wakale. Ati Wakale wakifanya makosa yeye anaona wako sawa. Mtu mwenye anaitwa Ganja, mtu anaitwa Murkomen, hao wote wamefaili kikazi. Sasa mnataka kuthreaten mpaka madaktari wa Mbagathi. Ndio msema ati hawasema alikufia huko na CCTV imeonyesha. Si ile ukora yenye mliinterfere mnapatia Mkamba 300, 3000 juu Wakamba wanapenda vitu cheap, waende wainterfere na CCTV. Na ukweli inajulikana na Mkamba ni ule mtu ukimshika saa hii, ukimshika saa hii kabla umfinye amesema ukweli. Sasa mtu ameenda amechukua, amepatiwa 3000, anaenda kuinterfere na CCTV na kumbe wajui chenye wanafanya ni cha ujinga. Mimi nataka kuambia hivi. Nataka tena kurudia na naambia William Samoei Ruto na hii serikali yako hii yenye inakaa serikali yenye imepoteza network kama laini ya Airtel. Nataka kuambia hivi. Sisi vile tumeamua. Hata mimi ukinishika ukituma hao wajinga wenye wanakuja kushika watu hao. Mimi hata msinipeleke huko. Mimi naomba hata mniue tu kwa barabara. Juu hakuna kitu, mnafinya mtu kutoka mahali mmemtoa kabla apike police station, mmemfinya zake za siri. Huyo mtu atazaa aje? Baada ya hapo mmemwongeza uchungu kwa ingine. Huyu kijana mama yake alikuwa mtoto mmoja. Babaka hana mtoto mwingine. Then mnashika mtu, mnakuja baada ya kumuoje vizuri, mnakuja mnamfanya nini? Mnamuua. Alafu kitu ilinishangaza, Ganja ndio nasema amefail kikazi. Yeye mwenyewe amekuja hiyo siku yenye anafanyia interview pale Central, anasema vizuri tena kwa mitandao. Ati huyu nani? Ati huyu Lang'at alimwambia ati huyu kijana anamharibia nini? Anamharibia sifa kwa nini kwa mitandao? Tangu lini mimi sijaiona vitu kama, sijaiona hiyo kitu kwa mitandao. Hata amemharibia sifa. Sasa kama amemharibia sifa, Wakenya kama mko na akili timamu, si mnajua Lang'at ndiye aliua huyu kijana. Kama Lang'at mwenyewe ndiye anaambia nani? Anaambia mkubwa wake, huyu kijana amemharibia sifa kwa mitandao, X, Facebook. Inakuwaje tusijue Lang'at ndiye aliua huyu kijana? Then mnakuja kushika nani? Mnakuja kushika Mluya hapa, Mukhwana, mnasema yeye ndiye alikuwa hiyo siku. Na sasa saa ile nini zote zinatoka zinasema huyu Mukhwana hakuwa hiyo siku kwa OB. Sasa sisi tunataka kuambia nini? Tunataka kuambia tu serikali ya William Samoei Ruto na wale viongozi wanatetea hao watu, hao wauaji. Sisi tunafuata ile yenye Ganja alisema. Na tena huyu naye Albert pia yeye alikuwa amepeleka, alikuwa ameenda paka ameenda nini kwa DCI, amereport Lang'at anamthreaten. Wakuchukulia maanani. Mtu atoke from Mombasa mpaka Homa Bay anakuja kuona mtoto wake. Maskari ndio hao wanakimbia mbio. Pia nachukia watu wanaitwa watu wa nduthi. Nyinyi ndio mnabeba, mnakuja mnabeba watu, mnabeba tu watu mkiingiza kwa maboma za watu. Juu nyinyi mnataka 50 ya unga, 50 ya mafuta. Na sisi wenyewe ndio tunawatetea mafuta ikiwa imepanda. Mnabeba mnapeleka watu kwa boma ya mtu. Tena kwa ile boma mnapeleka wazazi wake pia bila kufikiria. Wanaulizwa, mnajua huyu mtu, baadaye wangekataa. Wamenyamaza. Mimi nasimamia msimamo, mimi nilisimama na ile statement ya Ganja alitoa ya kwanza ya kusema Lang'at alikuwa analia huyu kijana anamthreaten. So Lang'at ndiye aliua nani? Aliua Albert Ojwang. Wale viongozi mnatembea mkiongea, mimi sijui ni nini mnaendelea kuongea. Lang'at inafaa akuwe hayuko kwa ofisi. Ganja inafaa akuwe ako nje. Na yeye Lang'at si hata akuwe kwa akuwe ati ameachiliwa hivyo, akuwe ndani.
Na mimi naomba siku moja huyu Lang'ati wakipatiana tu chance wamweke pale CBD, itakuwa kama mmemwaga simba ikule nyama tu yenyewe. Lang'ati ni mtu hata wa kuchomwa. Lang'ati si watu wa kutuambia hapa ati wakale, ati wakale, ati wakiwa kwa uongozi, ati wanataka kuumiza jamii zingine. Ati mkiwa kwa uongozi mnataka kuumiza jamii zingine. Ndio kwa sababu ile Samoei Ruto akakuja akachukua interior Mkale akamweka pale. Ndio yeye anakuja mpaka anachukua DIG anamweka tena pale Mkale. Mbona kuangalia huko akaona tu kuna kabila ingine? Akaona tu Wakale ndio wanaweza fit pale. Ndio ujinga unapata hii ujinga inaendelea hapa. Sisi tukikuwa tunafurahia tukisema ati Mkale ni mtu anaweza ongoza nchi. Mkale si mtu wa kuongoza nchi, my friend. Mkale si mtu wa kutuambia anaweza ongoza. Moi ameongoza hapa. Tumeona vitu zenye zimefanyika. Unapata mtoto wa mtu anafanya recruitment. Akifika pale nini? Akifika kwa shule ama kwa ile kambi, anakuja wanamtoa, wanachukua Wakale wanaweka pale. Ndio kwa sababu unaona wengi wao wakubwa wao wengi wao ni Wakale wamejaa pale. Ndio kwa sababu wanaua watu vile wanataka. Na ni kila time ukifuatilia ni nani amefanya hii maovu unapata ni Mkale. Wale wa maskari wanane. Maskari wanane. Wengi wawili walikuwa Wakale. Akakuja akafuata na Wakikuyu sijui wangapi. Akafuata na mtu wa kutoka hapa Mombasa mmoja na Muoria. Then ukikuja police station hapa Central, ukifuata evidence vile inafuata, unapata wengi wao wenye walikuwa wanafanya pia hiyo maovu wamechanganyika ni Wajaluo wetu. Wakina Oduor, sijui Oduor, wakina Duduor, wakina nani. Hata wewe kama ulienda training ukaambiwa wewe ukiona mtu unamuona kama ni mnyama, si ati mtu wake asiingizwe kase, alafu unaona tu wacha tu pia mimi nimtetee, nifanye tu juu kwa sababu simjui. Ndio kwa sababu unaona familia za makarau wengi zimechanganyikiwa. Hata wao kina Ganjo ukienda kwa mambo mazao unapata wako na mazuzu pale, wako na mazombi pale. Mtoto anamwaga damu kila saa, nini? Anamwaga nini? Mate kila saa. Ukiangalia William Samoei Ruto mwenyewe, angalia mtoto wake ameachilia nywele kama nini? Kama ile nguzi, ile nguruwe ya nini? Ya msituni. Ndio mimi naambianga, nasemanga nikirudia. Hawa Ganja DIG akuja fuate na William Samoei Ruto. Bwana, mtazikwa kwa hewa bwana. Mtazikwa tu hapa kwa mchanga. Vile mnaua watu pia msifikirie vile wanaenda futi 6, nyinyi ndio mtaenda futi 20. Na msifikirie ati nyinyi mtaoza, mtaoza my friend. Wakina Moi wametesa watu, wameua wakina huko, wameua sijui wakina nani. Sasa hii wako wapi? Si wamekuwa skeleton. Hata ninafaa waende wafufuliwe wapelekwe kwa museum. So mtu kama William Samoei Ruto kutoka uue watoto pale nini, uue watu kwa kanisa. Ucho. Mtu mwenye ajui kusoma kitu yenye anajua tu kwa English, consequences. Most of the time ukimuuliza consequences inamaanisha nini ajui. Juzi anakuja kutuambia hapa ati yeye ati haogopi Wakikuyu, Wakikuyu ni kidogo. Ati yeye anaweza fanya ile kitu yenye ameambiwa na Raila Amolo Odinga. Mimi niliambia Gaucho kitu moja. Kuna kitu inaitwa leisure time. Na hiyo leisure time, na kuna kitu ilitokeleza inaitwa adult school. Na hiyo adult school ukichukua tu time yako, uende tu usome hata jina moja, usome tu kitu tu moja tu, hata welcome. At least ujue na wakuambia inamaanisha nini, itakusaidia. Ama ujue tu kitu respect, utajua maana yake. Lakini wewe ni kunyoa kipara na unarudi kwa street unaanza kutusi wa Kikuyu. Sasa hii ukitusi wa Kikuyu na wewe ni fala, unatoka tena unaenda kugonga nyumba ya Mkikuyu. Unaingia mwisho wa mwezi unataka unaitishwa rent na Mkikuyu. Kama wewe unajua vizuri wewe Wakikuyu hakuna kitu wanakusaidia. Bro, ambia Raila Amolo Odinga akupatie nyumba uishi huko. Then kitu kingine nataka kuambia, ndio kwa sababu huwezi ukaoa. Huwezi ukaoa hata kidogo. Na mwanaume kama huyu hakuna vyenye anaweza kaa na bibi. Ndio kwa sababu anafanya ugei nini? Ugei pale nini? Pale town. Ndio kwa sababu amelea matako unafikiri ni mwanamke. Kipara ameiachilia. Alafu akisema mdomo anapeleka nini Central. Akiongea kitu anapeleka mdomo Central. Si wa Kikuyu.
Wakikuyu walikukosea nini? Na una mtoto na Wakikuyu? Bwana, aje nikwambie Gaucho, enda utairiwe my friend. Enda utairiwe, ndio ukuje kwa mtandao uongee na uende ndio uanze kuongelesha Wakikuyu. Mimi najua Wakikuyu ni wabaya. Najua kuna makosa yenye walifanya na wenyewe wameshaomba walishajua. Lakini si tukiamka asubuhi, kitu ikifanyika unasema Wakikuyu. Kitu ikifanyika mbaya unasema Wakikuyu. Sasa Mjaluo ndio huyu mwenye ameuliwa, bado ustick kwa huyu Mjaluo wapate haki. Wewe una stick kwa kina nani? Una stick kwa nini? Kwa Wakikuyu. Kila siku unalia Wakikuyu. Kila siku unalia Wakikuyu. Kwani Wakikuyu walikukosea nini kubwa yenye utakaka kuambia mlinikosea hivi na hivi? Kama hiyo Wakikuyu wenyewe, wewe ndio ulikuwa uko nyuma yao. Sasa ile ameenda nini? UDA. Bado tena wewe ndio huyo huko unatusi Wakikuyu. Nataka kuambia sikufichi. Wakikuyu ni Bantus. Wewe ni Nilot. Na hata ukiulizwa wewe ni Nilot mgani, hujui kama wewe ni Lake Nilot, hujui kama wewe ni Highland Nilot, hujui kama wewe ni Plain Nilot. Wewe uko tu kama scarecrow. Ndio kwa sababu mimi nakwambia ukinyoa kipara na kipara haina akili, hiyo ni kama umechukua maini ya ng'ombe umeweka kwa kichwa ndio inafikiria. Na mimi nakwambia nasikia yangu ukitisha watu, ati unajibishana watu kwa TikTok. My friend, wacha nikwambie tukutane na wewe hiyo TikTok. Hiyo consequences hiyo Kiswahili Kiingereza yako moja hiyo ndio utakuja kuniambia kabla uanze kunitusi vile unatusingi watu wengine. Tumia akili my friend. Nimeona tena ng'ombe ingine inaitwa Kasipul, the same same. Anaenda anaokota machokora kwa street. Hata anasimama nao kwa street hapa Mathare. Hata anataka kuombea Wakenya msamaha kwa malaya wa nini? Wa malaya huyu wa nini? Wa Tanzania, Samia. Mimi sitishikangi my friend nikiongea. Na mimi zangu siongeangi ni za TikTok. Mimi nakwambia ile yenye iko kwa akili yangu. Na nakwambia yangu initoke. So mimi mtu kama Gaucho, Gaucho ni mtu tu mwenye Gaucho mimi namchukulianga tu kama yani ile, yani kama umechukua samadi ya ng'ombe unaenda kuboma nayo nyumba. Hivyo ndio Raila Amolo Odinga amemchukua. Kama angekuwa mtu mzuri, Raila Amolo Odinga angempatia kazi kwa hii serikali. At least akuwa amesaidia huyu mtu. Lakini wewe umechukuliwa, jua ni mtu wa mdomo. Gaucho, Kimani Ichung'wah, ukuje Sudi. Hao watu, hawa ni watu wa kufuatafuata. Ati Raila, huyu anafuata Raila kwa matako, unapata Kimani Ichung'wah anafuata Ruto kwa matako. Sasa ndio wanarudi wanaongea mabaya kwa kabila zingine. Mimi nakuambia nikirudia, Wakikuyu si mandugu zako my friend. Na ukitaka kukuja na hiyo kabila unakujanga na hiyo ati Wakikuyu, Wakikuyu. Wakikuyu ni Bantus my friend. Na Bantus wanaanzia kule nini? Tunaanzia huko Western. Tukiteremka tukiendanga mpaka Mombasa. Lakini wewe ndio unadhalilisha Nilot. Wewe peke yako wewe ndio unadhalilisha Wajaluo. Hakuna Mjaluo mwenye nimepata mwenye anaweza kuwa anafikiria vile Gaucho anafikiria. Hata mtoto wa class 1 anafikiria. Sasa ile unakosanisha hao watu. Ile wakati nini? Hao Wakikuyu wakiamua basi. Situtaki jamii kwa hii nini? Kwa hizi manyumba zetu. Mtaenda kwa nyumba gani? Ruto ndio anatengeneza hapa nini? Anatengeneza affordable house. Hiyo affordable house amekupatia hata moja. Akakwambia vile wewe unanitusia Wakikuyu, amekupatia. Na hiyo ndio kwa sababu unaona tunaongea. Hata kama sio Wakikuyu anaongea, sisi wenyewe tunaongea. Na mimi ninakwambia nakuchukia. Yaani kama ni ile ndege imetoka na speed hapa, imetoka na speed chini ikaongeza mara tatu. Ndio mimi nakuchukia hivyo. Hakuna venye mimi mtu unaweza niambia ati William Samoei Ruto ni mzuri, Raila Amolo Odinga ni mzuri. Tujakataa ni wazuri vile unasema hivyo. Juzi nimekuona na changu unasema ati Martha Karua hata alikosa kuoga 2007. Juu Raila anaweza kuwa nini? President. Vile walipita ndiye akaoga. Wewe ndio ulijua hizo siku zenye hakuoga. Nakwambia Gaucho bwana, kuwa na akili. Kuwa na akili. Wewe ni mtu mwenye inafaa uko na familia, uko na watoto. Unafaa ukuwe na watoto my friend. Wacha kulea matako my friend. Lea akili. Natumia hii akili ikupatie ile ujasiri ya kuongea kitu. Ndio kwa sababu Kiwete wamekupatia ticket, Kiwete imechukua uongozi. Wewe Raila amekupatia ticket, Kiwete ndiyo inakuja inakunyang'anya uongozi MCA. Hata Sudi anakuanga mjinga, lakini hakuangi mjinga kiasi ya huyu anakuanga ako mjinga.
Alafu mimi nataka kuambia tu Wajaluo. Nasikia Gaucho anatusi mpaka anasema watajua yeye anatoka Migori ati mahali kuna kuanga kubaya. Kwani kama unatoka mahali kuna kuanga kubaya, huko kwenyewe hauna nyumba. Huko kwenyewe hakuna kitu umejenga, unapenda vitu za handout. Ati mheshimiwa amekupatia 50,000, unakuja unachukua machokora hapa, unapatia mia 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 mia. Unaambia unapeleka kwa street, wanaanza kupiga watu kwa maandamano. Hii yenye imekuwa juzi ya Gen Z. Wewe umechukua nini? Umechukua nyaunyo na mavijana kadhaa, unaanza kupiga ma Gen Z kwa nini kwa street? Alafu tukisema watu wengine waka hapa wamepoteza network, ukiwauliza wanaanza kutetea serikali. Wewe unatetea serikali, Gaucho anafanya handout. Wewe unatetea, unakuja unafika hapo unaomba mtu 50 20 bob ya kahawa. So jifikirie mara mbili. Watu wanataka haki yao. Ojwang ameuliwa. Vijana wameenda kwa street. Gaucho ndio huyo na kiboko na nyaunyo. Anatembea akipiga watu. Mimi nawaambia majensi, nyinyi kama mnajua kwa Gaucho, Gaucho inafaa patikane pia ni maiti. Gaucho si mtu mzuri. Wale maaskari wenye walikuwa anawapiga, Gaucho alikuwa amevalia mask, yaani alikuwa anawapiga. Kwa sababu gani? Hatumii akili. Anatumia mafi ya ng'ombe. Mtu ako kwa unajua kitu yenye inanibo? Raila Amolo Odinga ako kwa serikali. Ruto ako kwa hii serikali. Lakini kutoka Gaucho aanze kupiga mdomo, wakina nani wametoka nyuma? Kasamuel. Wamefikia Ruto, wamefanya kila kitu na Ruto. Tena ndio hao wamejifanya wanarudi kwa wananchi. Lakini Gaucho yeye anatumika tu kama ile umbwa yenye nataka kushika mimba, sasa ni kubweka bweka kila siku. Akifanya kitu unasikia hao Wakikuyu. Akifanya kitu unasikia hao Wakikuyu. Ukimuuliza Wakikuyu alikufanyia nini? Hakuna. Sasa huyo ukichukua huyo Gaucho na line ya Airtel na uende pale town uingie basement pale chini na ipotee. Si ni the same? Sasa mimi naambia Gaucho, bwana, oa bibi, enda adult school, ujue kusoma. Ukishajua kusoma hata usipofanya class 8, bora unajua Kiingereza hata moja moja. At least mtu anaweza jua mahali unaweza enda, unaweza kuongea. Ndio kwa sababu nimetoka hapa tukiwa hapa AU, Raila anataka wanakuongeleza kitu kwa Kiingereza hujui. Wanakuambia andika hapo, hujui unaandika nini? Wewe unafikiria tu ni ile gate utaingia tu vile unafikirianga unaingianga kwa hao waheshimiwa wajinga wajinga kama wakina nani? Wakina Kimani Ichung'wah sijui hao, wewe umeingia tu. Bwana, nakuambia nikirudia, wewe ni game kubwa. Ndio kwa sababu unaona ukiangalia ukitusi wa Kikuyu, mimi na mimi nakutusi 2 times. Hujui kusoma bro, ende usome. Ujue kuandika. Hata ukiulizwa maneno ya ID yako, namba yako, mpaka uconfirm, utoe kwa mfuko uisome. Mimi nakwambia saa hii ungekuwa mtu mzuri unataka kujenga jina, ndio urudi ukuwe MCA. Na sasa hata ukikuwa MCA, saa hili wanasema wanataka kutoa mtu fulani, utaanza utaongea nini? Utaongea nini? Wewe tu hapa tu ni sababu ndio napatia wale wajinga wanafuata Gaucho. Hapa tu sijui ni Islamu wapi, amepatiwa ticket. Lakini hiyo ticket mtu mwingine anakuja anaichukua. Anamshinda, anarudi kwa street. Hati mimi nimelelewa hapa town, hati najua. Sasa chokora ndio watu wanataka kutuambia sasa chokora ndio magoons. Na ni chokora ni ule mtu unaweza pata hapa na umpatie 10 bob na tena asahau hata kama alikuwa na wewe. Umeenda umechukua machokora pale nini, umewapeleka CBD. Wanaanza kupiga watu viboko, pia unapiga vijana viboko. Nakwambia shame on you. Wewe ni mjinga kuliko mimi. Nakutaka kuambia hivi direct, wewe ni mjinga kuliko hata matako yako yenyewe. Hauna akili. Tumia akili, na ukishatumia akili pia hii ng'ombe ingine inaitwa Kasipul, itumie akili, isitumie maini kwa kichwa. Na hao viongozi wote wenye wanafuata wakina Gaucho, mkai mkijua wengi wao hawajasoma kama Gaucho. Ukiangalia mtu kama Sudi, mtu ameforge degree hapa, akiongea kama mtu anahara kama Gaucho. Tangu lini Gaucho ni mtu ataweza, si mtu unastahili kufanya na yeye interview. Gaucho si mtu unastahili kufanya na yeye interview. Gaucho amekuja amebroke broke mavijana hapa, akisanya sanya mavijana, akienda anapeleka hii nini kwa wabunge, akishatoka huko kwa mbunge, yeye anakuja anapatia watu wengine kidogo, yeye anabaki na zingine kwa mfuko. Alafu unapata ng'ombe za watu zinasifu Gaucho.
Wewe unasifu Gaucho nini? Mimi siwezi kasifu Gaucho. Gaucho, William Samoei Ruto, hao watu wawili nikiangalia akili yake ni kama akili yenye ilishakufa kitambo. Lakini Gaucho nataka kuambia hivi, waje hii maneno ya kuingia kwa street pale hapo Mfangano, unaenda unakuliwa kwa matako, unarudi unaanza kutusi watu, unaendelea kulea matako, unanyongea kwa kitanda. Juu maneno ya biba huna time. Time ni kutusi watu wengine, unaenda unanyonga. Asanteni.